Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia kidogo kwa somo ambalo linasema kuomba kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Sisi Wakristo ni tofauti sana na dini zingine kwa maombi yetu kwa sababu mbalimbali, lakini mojawapo ya sababu ya kwanza, tunaye Mungu na Mungu tunayemwomba tuna mahusiano naye, na hii ndiyo inayosababisha kwetu Mungu ni Baba, na hakuna dini zingine zinazomkamata Mungu kama baba yao isipokuwa dini ya Kikristo. Dini zingine zote Mungu kwao ni muumbaji, ni mwenyezi, yaani mkuu sana. Lakini kwetu tunaposema Mungu ni Baba, inatufanya tuwe karibu na yeye zaidi kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunapoomba tunahusisha wengine. Kwenye maombi ya imani zingine, watu wanapoomba huwa hawahusishe watu wengine wala hawashirikishe watu wengine. Mhusika wa kwanza kwenye maombi yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndiye unayeanzisha maombi na wewe ndiye mhusika wa kwanza. Wa pili ni Mungu. Hawezi omba bila kutaja Mungu kwenye maombi yako. Lakini pia mhusika wa pili, wa tatu ni Yesu Kristo, na tunahusisha pia Roho Mtakatifu kama muombezi na Yesu Kristo vile vile kama muombezi, na wote wanafanya kazi katika umoja kama vile tunavyojua Utatu Utakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika maombi yetu tunamhusisha tunayeomba naye. Unaweza kuwa uko naomba na mtu wala uko unamuombea naye pia ni mhusika. Maombi yako pia inaweza kumhusisha shetani wakati unafunga kazi zake, wakati unazuia kila nguvu zote anazozitumia ili kuharibu maombi yako. Lakini pia wanaohusika wengine ni malaika ambao Bwana anaotutumia ili kwamba waweze kutuhudumia. Kwa hiyo maombi ya Kikristo iko na nguvu sana kuliko maombi yoyote au ya dini au imani zingine. Kazi ya kujua kama maombi imefika kwa Mungu au haijafika sio kazi yako. Kazi yako ni kuomba, ukitekeleza wajibu wako, ukifanya kile ambacho ulichoambiwa kufanya, kuomba. Ukishaomba unamwachia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo muhimu ambayo inaitwa kuhusika kwenye maombi yako, kitu cha kwanza unaitwa kuomba kwa akili. Unaweza husisha akili yako, bongo yako ijue uko unaomba nini, akili yako ijue uko unaomba nini, vyenye uko unasema, je, ni nini maana yake nini? Lakini pia unaitwa kuhusisha roho, roho yako ihusike, kwa sababu roho ni sehemu ya Mungu iliyo ndani yetu, ni uzima wa Mungu ulio ndani yetu, ili kwamba wakati unaomba Mungu anaweza kupatia neema ukapande kwa roho, alafu kanene kwa lugha na haitakuchanganya, ili tena uombe na nguvu zaidi, kwa sababu shetani hasiki yake lugha, lugha za wamalaika au lugha za Mungu. Mungu ametupa lugha baada ya kuokoka. Ikiwa unaomba unaweza ingizwa kwenye lugha ya Roho Mtakatifu, alafu unaweza jazwa na ukanena kwa lugha, na itakuwa imebariki nafsi yako, kwa sababu anayeomba kwa lugha kama alivyosema Paulo anajibariki mwenyewe. Lakini pia nafsi yako lazima ihusike. Naposema nafsi, nasema eneo lako la hisia lazima lihusike kwenye maombi yako. Uombe Mungu kwa hisia zako zikiwa pale katika kuzisulubisha ndani yako na ukizionyesha Mungu kwenye maunganishio ya mwili na nafsi yako, kwenye maunganishio pia ya roho na nafsi yako, ukijua kwamba nafsi nazo yakaenda kwenye kuko nguvu. Kama mwili iko na nguvu zaidi ya roho, basi mwili itakuongoza kwa sababu nafsi yako itaambatana na mwili. Lakini mwili yako, roho yako ikiwa na nguvu kuliko mwili, Nafsi yako pia itaambatana na roho. Kwa hivi nafsi ndiye mtu, ndiye mtu mwenyewe, na Bwana anapotuokoa huwa anaokoa roho, mwili na nafsi. Hivi unaitwa tena kuomba sana katika mwaka wa 2025 ili kwamba 2026, ili kwamba Bwana aweze kututangulia na kutekeleza miradi yako. Asante sana, Mungu akubariki na uweze kuomba kama Mkristo. Amen.